Sasa basi ndugu zangu, nitaendelea na part 2. Je, mimi nilitoroka? Kama uliangalia ile video nyingine basi kama hujaangalia rudi kaangalie. Nilikuwa najibu mashtaka ya kusema kwamba mimi nawashawishi watu kutoroka kwenye nyumba kwa sababu nilisema Omani kwa lisaa wanalipa vipi kazi za ndani, okay? Sasa basi nianze kwa kusema story yangu kidogo, na naamini yule ambaye amecomment hajaangaliaga baadhi ya video zangu. Kama ungekuwa umeangalia basi ungeelewa safari yangu ilianzia wapi. Sasa basi kiufupi, mimi sijatoroka kwa bosi. Japokuwa nilikuwa natafuta njia za kutoroka na nilikuwa napanga kutoroka sio kwenda mtaani, nilikuwa napanga kutoroka niende ubalozi. Sikuwa napanga kwenda mtaani kwa sababu niisha jua mapema changamoto zilizoko mtaani. Naenda mtaani naanzia wapi? Bado sijaijua nchi vizuri, naenda naanzia wapi? Nikatoka zangu nikaja ubalozi. Tena niliaga vizuri kabisa. Pamoja na kwamba bosi wangu alikuwa hakubaliani na mimi, lakini mimi nilijitahidi kumsisitiza mpaka aliamua kuniruhusu nikafika ubalozi. Nilipofika ubalozi mimi nikawaeleza ubalozi kila kitu. Nikamwambia mimi nataka kurudi nyumbani. Ubalozi wakamuita bosi wangu. Bosi wangu alivyofika akasema niko huru kwenda nyumbani, lakini nilipe pesa zake halafu nijikatie tiketi niende. Sasa kwa miezi 10 ambayo nilikuwa nimefanya kazi, nilikuwa na hicho kiasi ambacho natakiwa kumlipa, na nikimlipa hicho kiasi basi nitabaki na 0.0. Na hata kama nitatakiwa kwenda nyumbani basi natakiwa nikafanye kazi tena mwezi mmoja nipate hela ya tiketi nirudi nyumbani. Sasa ndugu yangu, hebu niweke kwenye miguu yako, kwenye viatu vyako, vaa viatu vyangu. Umefanya kazi miezi 10 hauna mapumziko, umeshachoka, umekongoroka. Halafu bosi anakuambia umlipe pesa zake, urudi nyumbani mikono mitupu. Hivi inawezekana kirahisi? Inawezekana kama wewe ungekubali kirahisi urudi nyumbani mikono mitupu na umeshachoka? Kilichokuwa kinaniuma mimi kwamba nimeshachoka. Okay? Nimeshachoka, nimeshatumika. Nirudi nyumbani mikono mitupu, inawezekana? Kiukweli mimi haikuwezekana. Nikamwambia mimi siwezi kumlipa pesa zake. Nitafutiwe bosi mwingine, ninunuliwe alipwe pesa zake. Ndivyo wanavyofanyaga. Sasa wakamtafuta bosi akapatikana. Nikanunuliwa nyumba ya pili. Yule bosi mpya akamlipa bosi wangu wa zamani pesa zake. Mimi sijui walilipana pesa ngapi. Lakini mimi pale ubalozi walikuwa wananiambia bosi wako anadai 800, baadaye mara 700. Umeona eh? Sijui walipeana shilingi ngapi. Hizo business ni kati ya boss na agent na bosi mwingine. So mimi hainihusu kujua walilipana ngapi. Baadaye sasa nimepeleka nyumba nyingine. Nimeingia kwenye ile nyumba nyingine, nimekaa miezi hii mitatu tu nikashindwa tena. Na sio kwamba nilishindwa, nilijitoa mwenyewe kwenye nyumba, no. Tulifukuzwa, tulikuwa wawili, tuliondolewa kwenye nyumba. Tukapelekwa ofisini. Mpaka hapo nanielewa, tukapelekwa ofisini. Fika ofisini, bosi akasema, nilipofika ofisini nikamweleza agent, nikamwambia sasa mimi hii ni nyumba ya pili, sitaki tena kufanya kazi, nataka nirudi nyumbani. Sijui kama unanielewa. Sasa hebu fikiria, huyu nimefanya miezi 3 tu. Agent ananiambiaje, epi ukitaka kurudi toa pesa mlipe bosi wako, uko uhuru kwenda nyumbani. Na huyu bosi unajua anadai shilingi ngapi? Yeye ndio amefika kwenye maelfu. Reali maelfu huko. Nikamwambia mimi hela siwezi kumlipa. Akasema kama umlipi basi natakiwa tena ukauzwe tena kwa mwingine. Niuzwe tena kwa bosi wa tatu alipo pesa zake ili niachiwe nikafanye kazi sehemu nyingine. Nilipofika hapo mimi nilikuwa tayari nimeshachoka na nilishasema sitaki tena kuendelea kufanya kazi chini ya mkataba tena, nirudishwe nyumbani, yani ili iwe tumalizane. Siwezi kuondoka ndugu zangu, hapo siwezi kuondoka. Agent anashikilia kwamba bosi wako ni mkorofi, anasema alipo pesa zake. Kwa hiyo sasa kipindi kile kama mimi ningesema ning'ang'anie kusema mimi sitoi pesa zake, nitakaa tu hapa, ningekaa tu pale kwa agent Maana kama sitaki kwenda kufanya kazi, nataka kwenda nyumbani. Bosi ana pasipoti yangu, ana bataka yangu, siwezi kwenda nyumbani, vitu viko kwa bosi. Siwezi kwenda nyumbani, natakiwa nilipe bosi pesa. Siwezi kwenda kufanya kazi sehemu nyingine kwa sababu bosi hawezi kunipa ruhusa ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Hawezi kuniruhusu kwa sababu natumia jina lake na pesa zake hazijalipwa. Kwa hiyo lazima tu ningekaa tu pale kwa agent tu. Ningekaa tu pale kwa agent kwa akili ya kawaida. Inawezekana? Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nikapiga hesabu sana. Nikasema sasa nafanyaje? Na kiukweli nilisema mimi mkataba siutaki tena. Ndio naongea ukweli halisi hapa. Kwa sababu nilishaona changamoto za mikataba. Si wote, si wote. Kuna watu hapa watabeba kama lilivyo. Si wote, wako ambao wastaarabu tu. Utakuwa kwenye mkataba na utafanya kazi yako vizuri tu. Japokuwa changamoto zitakuwepo, lakini utaweza kuzibeba. Lakini mimi nilisha kinai, nikasema mimi basi nafanyaje? Ilibidi sasa mimi nimuulize agent, ongea na bosi, anataka pesa zake shilingi ngapi? Agent akaanza kusema ilikuwa 800 na kitu. Na hapo sasa fikiria ni kama ningeenda kuuzwa kwa mtu mwingine, ilibidi bosi anayenunua tena atoe 900. 900. 9 mara 7 saizi kama milioni 5 huko. Yes. Milioni 5, milioni 4 huko. Nikanunuliwe tena. Nikishindwa tena pale, niende tena nyumba nyingine. Mimi nilishajiona kabisa siwezi. Siwezi tena kukaa kwenye mkataba, nilishaona mbivu na mbichi. Kwa hiyo kama nanunuliwa tena, nikapiga hesabu, mimi nanunuliwa tena kwa pesa nyingi kama hizi, sitaweza. Niliona kabisa siwezi. Basi akaenda kuongea na bosi. Alivyoongea na bosi, bosi akasema 800. Baadaye nikamwambia hapana, hiyo nyingi sana. Ishuke, ikafika 700. Nikamwambia bado. Ikafika mpaka 600. Agent, maagent aling'ang'ania hapo hapo akasema bosi wako bila 650 hawezi kukuachia. Nikapiga hesabu nikaona siku zinaenda. Nilishakaa karibu mwezi mmoja au miezi miwili kwa agent. Siku zinaenda. Halafu sasa sielewi future yangu, sielewi yani nini kitatokea. Sio kama unanielewa. Basi baadaye nikasema potelea mbali, nikafumba macho. Nilifumba macho nikachukua 650, 650. Nikamlipa bosi pesa yake. Karibia milioni ngapi hizo? Milioni 5 nahisi. Karibia milioni, rate ilikuwa 5800, 5800 ni 3,700,000. Milioni 3,700,000 nikatoa za bosi. Halafu sasa riali 200 nikampa agent, 5800. Milioni 1 na kitu nikampa agent haya. Sasa jumlisha hizi pesa zote. Nilizitoa 4,930,000. Sasa nimeshazitoa hizo pesa. Nitazirudisha vipi hizo pesa? Nilichokifanya mimi nikamwambia agent, ongea na bosi, huu muda uliobaki kwa sababu imeshabaki mwaka na miezi 9. Nikamwambia huu muda uliobaki naomba nifanye kazi, aniruhusu nikafanye kazi. Nikaruhusiwa chini ya ofisi, nikaenda kutafuta nyumba, nikaanza kufanya kazi. Na nilishajipigia hesabu zangu. Nikasema hapa hii 650 ya kwanza ya bosi ndani ya miezi 4 irudi. Kwa hiyo mimi nikatafuta kazi ya 150. 150 ni ya nyumba, kwenye nyumba. 150 mara 5800 kama 800,000. Haya, 150 kwa miezi 4. Kwa miezi 4 nilikuwa nishapata 600. Kwa hiyo nikaongeza tena miezi 5 nikapata 750 kwa sababu nilikuwa na kazi ya kuwezeka. Nilivyoipata tu ile pesa, yani niling'ang'ana miezi hiyo 5 nikaipata ile pesa yote. Nilivyoipata tu ile pesa yote, sikununua hata nguo ya ndani. Nikaituma pesa yangu, kilichonileta cha kwanza nikakifanya, nikaezeka nyumba yangu, nikasema hata kama nimeteseka, angalau kile kilichonileta huku nimekifanya. Nikaezeka nyumba, ndio nikapoa hivi. Nikapoa. Hapo naendelea kutumia jina la bosi yule, lakini nafanya kazi nyumba nyingine. Si mnataka ukweli jamani? Nafanya kazi sehemu nyingine. Okay? Nilipokuwa nafanya kazi angalau nilikuwa na uhuru kwa sababu hawajaninunua, wanatumia visa ya mtu mwingine. Na mimi nimetoa pesa, in fact nimetoa pesa yangu. Kwa hiyo mtu nafanya kazi kwa amani na uhuru. Changamoto kwenye kazi zitakuja. Zikija changamoto mtu unafanyaje? Tunajifunza, tunapata ujuzi kupitia mateso. Mimi yale mateso niliyoyapata nilipata ujuzi. Nikasema sasa target yangu nikienda kufanya kazi 150, 140 isishuke kwa sababu nimetoa pesa, nimetoa pesa. Tuelewane hapo, nilitoa pesa.
Kama bosi ilimuuma pesa yake kutoa, na mimi iliniuma kumlipa pesa yake. Sikutaka ugomvi na mtu, sikutaka ugomvi na mtu, nilikubali mimi niumie ili tu mwenzangu afurahi. Na ukizingatia tuko nchi ya mtu, tuko nchi ya wenyewe. Kwa hiyo basi afurahi yeye, mimi niumie, lakini najua Mungu atanipa nguvu. Na Mungu alinipa nguvu, alinipa afya njema, nikafanya kazi, nikarudisha pesa yangu. Kwa muda tu huo miezi mingapi nimeshakupiga? Miezi 5, 650 ilirudi. Ndani ya miezi miwili tena 200 ile ikawa imesharudi. Kwa hiyo miezi 5 jumlisha 2, miezi 7 pesa yangu ilikuwa imerudi. Tuna calculate it. Mimi siwezi nikakaa kama mburula. Siwezi kukaa kama nyang'au, yani sipige hesabu kwamba hii pesa nimeondoa inatakiwa irudi baada ya muda gani. Siwezi nikakaa kama mjinga eti nisifanye hesabu. No, no. Tunapata ujuzi kupitia mateso. Kwa hiyo sasa kilichonipata mimi ndio hicho, na sikutoroka kwenda mitaani. Ujifunze kutoka kwangu. Mimi sikutoroka kwenda mtaani, nilienda ubalozi. Tena nimetoa pesa zangu, passport yangu ilikuwa bado kwa bosi, bataka ilikuwa vyote kwa bosi, alikuwa hataki kunipa vitu vyangu na nimetoa pesa. Mpaka mimi sasa nikaamua niwe mkali kwa agent, nikamwambia hapana, hivi mnavyofanya sio. Mimi nimetoa pesa. Miezi imeenda kama mitatu minne. Pesa yangu imeenda, alafu passport amekaa nayo. Mnakaa nayo ya nini? Mnakaa nayo ya nini vitu vyangu na nimewalipa pesa? Tunafanyiwa vitu vingine ambavyo mtu saizi mimi nikikaa nasema anyway, Mungu awasamee kwa sababu kila mtu anajifunza kupitia makosa. Kama na bosi amejifunza kupitia hilo kosa, inshallah. Kama hajajifunza Mungu atamfunza. Na mimi pia nimejifunza, nimeshasamee, wala sikumbuki. Yaani hapa ninavyoongea sio kwamba naongea eti na maumivu. Sina maumivu. Sina maumivu kwa sababu anayetoa ni Mungu. Mungu akiamua kukupa atakupa. Mungu akiamua asikupe asikupe. Ukichukua long time kupata hivyo hivyo itachukua long time kupata. Yote mimi nilisema nilimwachia Mungu tu. Sikuendelea kukaa na iwaza ile pesa, hata nikikaa nikiwaza atanirudishia. Hawezi kunirudishia. Okay? Kwa hiyo kama mimi ningeamua nitoroke ningeishia mitaani huko. Ningeweza kufanya hivyo, lakini sikuona faida. Kwa nini niende nikajitaabishe? Kama kuna njia nyingine ya kunisaidia, kwa nini niende? Kwa nini niende? Kwa hiyo basi wewe ambaye unanisikiliza mimi hapa, usije ukasema yani Daepi, ngoja na mimi nifanye kama alivyo dada Epi, alivyofanya dada Epi. No. Kama unaona kuna changamoto kweli kweli, mwambie bosi wako kama una kiasi cha kumlipa mlipe. Kama hawezi kulipa mwambie mimi siwezi kulipa, nipe muda nikafanye kazi, akupe ruhusa, ukafanye kazi, akupe ruhusa, umlipe pesa yake kidogo kidogo kama atakubali. Maana mtu anataka pesa, bosi kukuachia rahisi tu, pesa, pesa, pesa. Changamoto hazitakuisha jamani. Kwa hiyo msione watu tunavyopeana ideas za kuongeza vipato, tumeshajifunza vitu, tumepata ujuzi wa kuongeza kipato. Kwa hiyo basi tuombeane tu, tuombeane na tusiwe watu wa kujaji sana kusema yani mashagale, yani mashagale. No, no, tujifunze. Tuwafikirie pia hao nao wanapitia changamoto mashagale, hata mabosi wanapitia changamoto ewa. Lakini shagale na bosi nani anapitia changamoto zaidi? Ni shagale. Mtu unafanya kazi una hofu, mtu umeumwa utafanya kazi, mtu umechoka utafanya kazi, unawaza nini sasa nisipofanya? Unawaza labda madamu atachukia, labda hivi, unaamua tu kujituma ufanye. Hatumii mtu kwa ubaya kwamba anaenda sehemu ya kwenda kujiuza, kuzurula. No. Kama nilivyowaambieni mimi sikai kwa kuzurula, nafanya kazi. Namfanyia bosi wangu kazi, naenda nikipata part time yangu nafanya kazi, maisha yanaendelea. Sijavunja sheria. Okay, sijavunja sheria na ninayo bataka. Ninayo bataka. Inaisha 2026. Bado sana. Bado sana 2026 inaisha. Kwa hiyo hapo mani siondoki. Muje mnibebe na mabulldozer, mniongoe, mniondoe. So ndugu zangu, nilikuwa tu niweke hilo sawa kwamba mimi sio mtoro. Na wala siwacheki wanaotoroka. Ni matatizo yanawapata, lakini Mungu awasaidie mnavyotoroka mfike sehemu sahihi. Kuna mwingine anaogopa akienda labda ubalozi au akienda labda leba atarudishwa nyumbani. Hata kama utarudishwa nyumbani, mami, don't worry. Kuna Dubai. Ndio maana nawaambieni kina Shagala, mnapofanya kazi wekeni akiba, wekeni akiba. Kwa mfano umeweka akiba yako hata riali 200 au 300. Ukirudishwa nyumbani, visiting visa pale Dubai utaenda. Ukifika Dubai utaanza kutafuta kazi Dubai, unaanza kujitegemea. Kuna bed space kule mnalipa kila mwezi riali 5 au chini ya hapo, umejazana humo, si unatafuta. Nenda Dubai. Kama una msuli wa kupigana, watu wanapigana, wanapambana. Nenda. Sio lazima ung'ang'anie hapa. Kama unaona mambo yaendi, usilazimishe. Nenda sehemu nyingine. Ni kumuomba Mungu na kufanya kazi kwa uhalali. Fanya kazi yako halali, inamaanisha Mungu hatakuacha. Haijalishi mtu atakuletea vipingamizi, changamoto nini, Mungu tu atakusaidia mwenyewe.
Na hakuna mtu ambaye anaweza kuzima ndoto yako au kukufungia milango riziki yako, pamoja na changamoto zozote mtu atakazokuletea popote utakapokuwa. Kama ni kufanikiwa, utafanikiwa tu. Muamini Mungu, mtegemee Mungu na muombe Mungu. Mungu atakusaidia. So kwa kusema hayo, nitaishia hapo, na hii ndio part 2 ya ile story kwamba mimi je, nilitoroka. Nimeamua kuifanya video pekee kwa sababu hii story ilikuwa ndefu. Kwa hiyo mtanisamee kama video imekuwa ndefu pia, na kama mtu amepata chochote cha kujifunza basi share, like, subscribe, comment na tuonane tena wakati ujao. Usikoswe, usipitwe. Ninakuja na video moto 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 moto. Ni mimi mama mtumishi wa Mungu nikiripoti kutoka hapa London, Oman, Muscat. Bye guys.